Tunavyomaliza, niliongea hili na Suleiman Mbogo akaniambia wewe ni ndugu yake, sio tu ndugu, vile vile ni rafiki. Labda sasa nikija kwa upande wako wewe, haya mambo mmepanga, labda siku moja hata muongee hivi mkiwa jirani, bwana, yale mambo tunafanya hivi, kwa sababu nasikia mna ukaribu ule wa jirani kabisa na wala hakuna chuki. Nikamuuliza labda kuna chuki, akasema hapana, Uislamu kukosoana hiyo ni kawaida, japokuwa mwenzangu anikosoe kwa star zaidi.
Mi Mbogo najuana naye na Mbogo mimi nilishawahi kupatwa naye matatizo Msumbiji, umeelewa eh? Ile story yake aliyotoa ya Msumbiji, mimi ndo nilikuwa kiongozi wa ile habari ya kwenda kukamatwa kule Msumbiji, kuwekwa katika gereza la Mweda kwa siku 30 pale, tukituhumiwa kwamba sisi ni magaidi, lakini sisi tulienda tukiwa na dokumenti zote.
Yes. Yes.
Kwa hiyo mahojiano yalifanyika ndani ya siku 30, tukarudishwa Tanzania. Tanzania tukala pingu tena mpakani, Tanzania nayo tena tukapigwa pingu pale, tukakaa gerezani kwa muda siku 28 pale Mtwara, tukatolewa pale. Mi dini bwana nimehangaikia hii bwana sana, nimepata nayo tabu sana. Wewe siku 30 nje ya nchi afu unapewa kesi ya ugaidi kule mpaka tunakwenda kuhojiwa, mimi ndio kiongozi naenda kuhojiwa, wananieka chini wale, kwa nini mmeingia huku? Naambia sisi tuna mwaliko, barua nawapa hii hapa, chama cha Kiislamu kimetualika. Nyinyi hamjui kwamba huku kuna uvunjifu wa amani? Swali nawauliza, anayetakiwa kujua amani yetu sisi ipo ni nani? Polisi, barua yenu hii hapa kuturuhusu kuingia. Sehemu ya kufanyia uwanja, barua ya chifu hii hapa, tuna makosa gani?
Okay. Yes.
Wa nyinyi hamna makosa bwana, mrudi Tanzania. Wakapiga simu kule, tunawahitaji hao. Mimi nikamwambia kina Mbogo tuko gerezani. Tanzania ukisikia wanawahitaji na wao wana jambo lao. Ah, haiwezekani. Nikamwambia twendeni mtaona. Kweli tunafika pale mbadilishano pingu tena. Wanatulaza Newala pale, asubuhi wanatupiga pingu wanatupeleka Mtwara. Tukakaa siku 28 ndani mule. Mengi sana tumeyaona mule. Mungu katupeleka kujifunza. Tukafika mahala tukawa tunahojiwa kituo cha mwisho. Toka watu sijui wapi wamekuja kutuhoji, karibia watu 30 wale wanakuzungukeni wanakuhojini hivi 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 hivi, mnawaelekeza hivi hivi, mnawaelekeza dokumenti zetu hizi hapa. Tunatoka kule wanatuleta Dar es Salaam. Dar es Salaam Chang'ombe tunapelekwa Tazara. Tunalala Tazara pale tunafanya mahojiano ndo tunatoka. Kwa hiyo mimi Mbogo rafiki yangu, sema Mbogo ambacho tunajibishana sana, wallahi Mbogo anajua anachokisema. Wallahi wa billahi, kwa sababu mimi namjua Mbogo. Hiyo ya kusema sisi tunafuata manabii, mimi najua sana anachokisema. Na sijajua kwa nini ndugu yangu anasema vile. Lakini najua akikaa nafsini mwake anajua kwamba anakosea. Anajua kwamba anachokifanya sio sawa. Anajua kabisa. Sina ugomvi naye. Tena tunapigana simu, tunazungumza na tunaulizana. Bwana vipi bwana? Salama salama. Ah, wala tuna chuki. Ah, hatuna chuki. Sema Uislamu kukosoana, mtu akikosea lazima akosolewe. Bwana hapo na, lakini Mbogo anajua anachokifanya. Tena namuhusia sana ndugu yangu, achane na hizo habari. Achane kabisa, kwa sababu Mbogo ni katika mmoja wa watu ambao wanajitahidi sana katika ibadati na wanapenda sana dini. Sikuficha, anapenda sana dini. Lakini ili kuna kitu labda maslahi ndugu yangu anayaweka mbele. Sasa anapoenda sio mahala salama, akumbuke ni mwanadamu aliyeumbwa na Mungu na kuna siku atarudishwa kwa Mungu. Akumbuke kabisa atarudishwa kwa Mungu. Hivi vitu vya pete majini achane navyo. Huwezi kusema riski inatolewa kwenye pete kwamba pete na baraka. Lakini hakuna uadui katika Uislamu zaidi ya kuambizana ukweli. Bwana wewe umekosea. Unajua maisha haya Ibilisi hatari sana. Ibilisi. Ibilisi anaweza akakupeleka sehemu wewe ukajiona kama unafanya jema, kumbe unafanya baya, unapotea kabisa katika jambo hilo.